Nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka kukiona au kuiona siku ya Kiyama kana kwamba iko mbele yake, falyaqra suratu Takwir, asome idha shams kuwirat, maanahu takwiru shams. Asome suratu Infitar, idha samaa infatarat. Asome suratu Inshiqaq, idha samaa inshaqqat. Akisoma atakiona kiyama. Mimi na wewe asubuhi na jioni tumesoma fahal raainaha, tumeiona siku hii. So sura hizi kwa ukamilifu wake zimetaja haul, vituko vya siku kubwa, siku ya Kiyama, siku ambayo ina majina mengi ndani ya Qur'an: as-saa, Kiyama, al-Qariya, Kiyama, na aya nyingi nyingi zimeelezwa. Kuna dalili takriban 30 zile ndogo ndogo minasharati saa za alama ya Kiyama zishadhihiri, zimethubuti. Miongoni mwazo antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-ulata al-alata riaa ash-shat yatatawaluna fil bunyan. Miongoni mwa dalili hizi mtoto wa kike kuwa na sauti, au shurahul hadith wanasema mjakazi kuzaa bwana wake, boss akatembea na house girl akazaa naye mtoto wa zinaa, bila shaka hatokubali mtoto wake huyu akawa maskini. Hizi minasharati saa, hizi ndogo ndogo, hadith wala haraj, zimetokea. Lakini leo nitataja ishara kubwa miongoni mwa ishara za Kiyama, na wallahi haiko mbali na sisi. Kama alivyoeleza Imamu, hotuba yetu itazungumzia Masihul Huda wa Masihul Dhalala, itamzungumzia Masihi mwongofu na Masihi mpotevu, kilahuma, wawili hawa ni kina nani hawa, wako wapi hawa, na kwa nini wameitwa Masihi? Anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhruju dajjal, hatokuja kiumbe anaitwa Masiha Dajjal hata yaghfuru nnasu anha, mpaka watu wawe wamejisahau kutaja utajo wake. Hata aimmatul mu'minin, mpaka viongozi maimamu wa Kiislamu, khutaba, makhatibu fil manabir, katika mimbar, wakisahau kuanza kuzungumzia habari za Masihi Dajjal, wakawa mawaidha yao ni rudud, kukemeana wao kwa wao, kuzungumza mambo ya munkar, kuzungumza mambo ambayo ya kawaida kawaida. Lakini habari hizi katika mimbari kumzungumzia Masihi Dajjal, ikiwa zitakuwa hazizungumzwi, basi hapo ndo kipindi atakapokuja bwana mmoja anaitwa Masihi Dajjal. Na leo inshallah tutazungumza. Ukiangalia leo hata katika mitandao ya kijamii, ukitizama mawaidha 10 kwa 1 utakuta watu wamezungumza habari zake. Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu ametusimulia hadithi ya kuja kwa Masihi Dajjal. Ama hadithi zake ni nyingi, zinakaribia 200. Tume zote hizi alikuwa akimsimulia Masihi Dajjal. Nawas bin Sam'an anasema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Alituelezea habari katika hutuba yake Mtume. Hutuba ilikuwa ya aina yake, ishtaddat ghadabu, Zile hasira zake ziliongezeka wakati anatuelezea jambo hilo. Ihmarrat wajhuhu, uso wake ulibadilika rangi, kasirfin ahmar, utafikiri ni kipande cha ngozi. Wa ala sautihi, na sauti yake ilikuwa juu sana, kaannahu yundhiru aljaish, utafikiri mtume anazungumza na askari wanajeshi. Khutba hii ilituhofisha, tulilia, tulisononeka, tuliogopa, na mtume alibadilika kana kwamba ataka kuondoka na mimbar. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad, hususan akiongea mambo ya hatari, mambo yaliyokuwa serious. Tabi'in waliokuwa wakisimuliwa habari hizi na Nawas waliogopa mno. Pengine na sisi kifikra tukasimuliana mtihani huu mkubwa, laalla na sisi tukaogopa. Hebu tuifanye Ijumaa yetu ya leo kana kwamba anahutubu Mtume Muhammad, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Tuwaifike ndugu zangu, na tuchukue ndani yake mazingatio makubwa. Airuni adhanan wa'iya wa quluban khashia, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu na haya ninayoyasema, wasma'uhu bi'adhani alqulub kabla adhani jawarih, myasikilize kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Masiha Dajjal alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min khalqin Allah min adami ila qiyami saa akbar min Masihi Dajjal. Hakuna kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikifanya ni mtihani mkubwa, alikifanya ni fitna. Ukisikia maana ya fitna ni mambo yenye kufitinisha watu. Haijawahi kutokea kitu kikafitinisha dunia kuanzia kiumbe cha mwanzo kuumbwa Sayyidina Adam Abul Bashar, wallahi mpaka kitasimama kiyama, kiumbe hiki kishawahi kuwa tishio katika dunia kama kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Firaun cha mtoto, Hamana cha mtoto, Adolf Hitler cha mtoto, Rais Bush wa Marekani na vita alivyokuwa akipiganisha cha mtoto, hakuna mfano wake. Mpaka akasema wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara wa hadhara qaumahu min fitnati al-masih dajjal. Hivyo hakuna mtume hata mmoja katika dunia isipokuwa kila mtume ametoa nasaha kuwatahadharisha watu wake na kiumbe mbaya na kiumbe wa hovyo, kiumbe Masihi Dajjal. Nabii Allahi Nuhu wakati yupo katika kiti cha utume alitoa muhadhara kamili akimzungumzia Masihi Dajjal. Nabii Allahi Ibrahim, Nabii Allahi Shuaib, Nabii Allahi Musa walimtaja pamoja, wanajua atakuja akhiri zaman, siku hizi za mwisho. Leo kuna baadhi ya mambo tuambiane, ni nani Masihi Dajjal? Ana rangi gani? Yukoje? Yuko tayari duniani? Ashazaliwa? Hajazaliwa? Anaishi wapi? Lini atakuja? Athari zake, tunamkimbiaje? Ni vitu muhimu sana hivi ambavyo itakiwa tuelezane, kwa sababu tukisahau kuelezana ndio ujaji wake Masihi Dajjal. Kwa hiyo kila nabii alitahadharisha watu wake, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi zake alisisitiza sema, la tada'anna wala tada'anna. Kila ukimaliza tashahudul akhiri, tahiyatu ya mwisho pale, usisahau kujikinga kwa Allah na mambo makubwa manne. Naye alikuwa akiyaomba Mtume, Allahumma inni a'udhu bika, najikinga kwako, min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati adhabi jahannam wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Pia Mtume katika dua zake alikuwa akijikinga sana na mtihani mkubwa wa Masihi Dajjal. Wako masihi wawili. Masihi wa mwanzo Isa bin Maryam. Sayyidina Isa anaitwa Masihi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kana yubri'u al-akma wal-abras wa yudawi an-nas min sa'iri al-adawa. Alikuwa Nabii Isa akiwaponyesha watu kwa kuwapangusa. Maana ya Masihi ni masaha yamsahu. Kwa hiyo ilikuwa akimpangusa mtu macho yake anaona, akaitwa Masihi. Lakini sababu ya pili, Nabii Allah Isa ametembea sehemu kubwa katika ardhi. Mfalme Herode alikuwa kila saa anataka kumuua Isa, mara unasikia Isa yuko Tabata, ukifika Tabata yuko Kenya, tokea alipokuwa mdogo, na hata katika dawa yake alitembea huku na kule kwa miujiza, masaha al-ardhi. Kwa hiyo ameifuta ardhi ili nalo likawa sababu ya kuitwa Masihi. Ama Masihi Dajjal ana baadhi ya sifa, na hizo sifa zake zimesababishwa kuitwa Masihi Dajjal. Kwa nini anaitwa Masihi na kwa nini anaitwa Dajjal? Sababu ya mwanzo ya kuitwa Masihi, ihda ainaihi mamsuha. Bwana huyu atatokea kati ya nchi ya Iraq na Iran. Kifupi, atatokea kijiji kinaitwa Yahudia. Huko ndo atakotokea, na Masihi Dajjal ataongozana pamoja na Mayahudi 70,000 ndo watakaoongozana naye akiwa anakuja kuiharibu dunia. Watamshika mkono, watamwandalia mazingira, na mpaka sasa hivi kuna mazingira mengi yameandaliwa Masihi Dajjal. Akitokea katika miji hiyo ya Iran, atakapoipo, na nitakuthibitishia Muislamu, na yule Lucifer Freemason si Masihi Dajjal. Masihi Dajjal min bani Adama. Mtume anasema katika hadithi ni mwanadamu, na mwanadamu bila shaka huzaliwa, lakini fahuwa shabun qawiyun, ni kijana. Sifa yake ya mwanzo ni kijana, lakini kijana mwenyewe qawiyun akhtar, ana nguvu, kijana mkomavu sana, ana nguvu. Lakini pia pamoja na kuwa na nguvu, kasir, ni mfupi. Pamoja na vurugu zote, si kwamba ana mwili mkubwa, ni mtu mfupi. Lakini pia ihda ainaihi mamsuha, moja kati ya macho mawili, jicho lake moja limefutwa, yani khafifa albasar, jicho moja halioni. Na si kwamba vile watu wanavyosema ana jicho moja katikati kubwa. Huyu ni binadamu, ana jicho moja, tena lile jicho limekauka kamithli alinab, kama zabibu iliyokauka. Lakini jicho lake la pili pia haliko sawa, jicho lake la pili pia halijatakata. Anatumia jicho moja kuona, lakini anaona kweli kweli. Lakini si hivi tu, pia ana kifua kipana, lakini pia ana enhina, ameinama kidogo. Si kwamba ana kibiongo, lakini ni sifa za mtu mwenye mwili, huwa ana bendi kidogo. Lakini pia ana kichwa kigumu, lakini pia ni ajlal jabha, hana kichwa kilichochongoka au hana komwe, ila uso wake ni mpana sana. Khashinu ras, nywele zake sio kipilipili wala si singa, lakini timtim nywele zake. Haitoshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea sifa hizi ili kila mmoja ukimwona mtu huyu upate kumjua. Pia ana kasoro katika mwendo wake, yani miguu yake imepinda, ina matege. Angalia Mwenyezi Mungu kamtia ila kuanzia kimo chake, kuanzia jicho lake, kuanzia nywele zake, lakini pia ana matege. Kiumbe cha ajabu cha hovyo, lakini atadai uungu. Ili wewe muumini, Mtume kakutanabashishia haya katika hadithi sahihi, ili usighurike ukamwona kweli huyu ni Mungu.
Ni binadamu, angekuwa ni Mungu la mwanzo, angejiondoshea ila alizokuwa nazo, angejiondoshea aibu alizokuwa nazo, lakini mambo atakaokuja nayo ni mambo ya hatari, ni mambo ya hovyo, ni mtihani wa kiimani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wengi watakaomfuata wanawake, watoto, juhala, watu wajinga na watu wa kawaida sana, kwa sababu atakuja kipindi kibaya sana Masihi Dajjal. Hizi ni sifa zake hizi, kiasi ambacho Mtume akasema wa ma'ahu jannatuhu wa nar wa jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah. Ana mambo ya fitna kweli kweli. Atakuja na pepo, atakuja na moto, atakuja na rehma, atakuja na adhabu, atakuja na moto, atakuja na maji yake na chakula chake. Sababu ya kuitwa Dajjal, yani tughitu baina alhaq wal batil, mambo yake kinyume nyume. Asili ya Dajjal ni Dajjal, ni mubalagha ya kathirul kadhibi. Maana ya Dajjal kathirul kadhibi ni muongo kweli kweli, wallahi haijawahi kutokea. Kwa hiyo ukimwambia mtu Kiarabu Dajjal muongo, lakini Dajjal muongo sana. Huyu bwana ni muongo. Atakuja na pepo yake milango minane. Ukitizama unaona sundusin wa istabrakin wa khudriyin, kijani kibichi, lulu, almas. Na kushotoni kwake unaona naru tataajjaj, ana milango saba ya moto, lakini pia kuna mlima unamfuata nyuma yake. Atawaingiza watu peponi, atawaingiza watu motoni, atakuwa na mashaka makubwa sana. Yuko moja kati ya sahaba wa Mtume Muhammad, baadhi ya wanawachuoni katika hadithi wako baadhi walisema Masiha Dajjal ni Qabil, watoto wa Sayyidina Adam, Habil na Qabil. Qabil alimuua mdogo wake kwa sababu ya wivu. Wanasema alilaaniwa na Mwenyezi Mungu, kila zama akawa anatokea Qabil, kila zama za manabii. Huyu ndo Dajjal mwenyewe. Lakini wengine wanasema la, kuna mtu mmoja anaitwa Musa Samiri. Zama za Nabii Allah Musa, huyu Musa Samiri wakati Sayyidina Jibril anakuja katika bahari ya Sham, anaanza yule farasi wake kumshawishi farasi wa Jazal Firauni aingie katika maji. Huyu Musa Samiri ni katika wanafunzi wa Nabii Allah Musa, akawa zile kwato za farasi wa Jibril kila zinapokanyaga anachukua ule mchanga anauhifadhi. Baadaye akatengeneza sanamu la ndama, kisha baada ya pale ule mchanga akautia mdomoni, tahamaka ile sanamu ikapata uhai. Nabii Allah Musa alienda kuzungumza na Mola wake 40 yauma, akawaambia watu Nabii Musa harudi kwa sababu amekwenda huko kamsahau Mungu wake. Huyu ndo Mungu wa Musa tumwabudie. Akapoteza umma wa Musa. Baadhi wanasema huyu ndo Dajjal. Lakini zama za Mtume Muhammad yuko kijana mmoja anaitwa Saf ibn Sayyad au Abdullahi Said Ibn Sayyad. Ni mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammad. Ni mtoto ambaye alizaliwa na mwanamke wa Kiyahudi Madina. Ibn Sayyad, baadhi make hii masala ya Masihi Dajjal hadithi zake kama 190 na sahaba karibia 40 na wamezieleza hadithi, na baadhi wanasema Ibn Sayyad yeye ndio Masihi Dajjal. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazieleza hizi sifa za Masihi Dajjal, baadhi ya masahaba wasema wallahi na shahada anna Masiha Dajjal Ibn Sayyad. Sisi tunamwapia Mungu, huyu Masihi Dajjal tunaotajiwa hizi sifa zake ni huyu kijana Ibn Sayyad. Ni kijana aliotengamana na Mtume, lakini alikulia na mambo ya kishetani mengi kweli kweli. Miongoni mwa mambo alikuwa na uwezo wa kushare fikra zako, yani kile unachokiwaza anaingia ndani ya mawazo yako. Lakini Ibn Sayyad Miongoni mwa mambo hata watoto wenzio walikuwa wakimuogopa. Alikuwa na uwezo wa kumtabiria mtoto leo utachapwa, na mtoto anachapwa kweli. Ilikuwa ukificha kitu nyuma, ukimwambia nimeshika nini, anakutajia ni kitu gani. Ukimfichia jambo anajua. Ibn Sayyad, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alienda mpaka kwa mama yake, na Mtume ashawahi kuzungumza na Ibn Sayyad, kwa sababu pia alidai hizo ishara za unabii. Mtume alimwambia hivi, nataka kukutajia kitu, unaweza ukaniambia nataka kusema nini? Ambia naam. Nataka kusema moshi, ad-dukhan. Utaka kuniambia kuna sura ad-dukhan, si ndio hivyo? Alafu ndio hivi. Lakini pia Mtume akamwambia atashhadu anni rasulullah, wewe unaniamini mimi ni mtume wa Allah? Akamwambia mimi ninashuhudia anta an-nabiyyul umish, wewe ni mtume wa wajinga wanaojua kusoma na wasiojua kusoma wala kuandika, wewe ndio nabii wao. Alikuwa analeta challenge kidogo mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka Amira al-Mu'minin Umar akanyanyua upanga wake asema, wallahi hadha huwa Masihi Dajjal, mtume mimi namkata shingo yake sasa hivi. Mtume akamwambia Umar, ikiwa huyu ni Masihi Dajjal, wewe huwezi kumua kwa sababu ajali yake imeandikwa mikononi mwa Isa bin Maryam, lakini ikiwa si yeye utakuwa umemdhulumu Umar, mwache Ibn Sayyad. Akaachwa. Lakini pia aliulizwa, je, huyu Ibn Sayyad ndio Masihi Dajjal? Hakujibu Mtume. Lakini siku za mbele, siku miongoni mwa siku hizi sifa wakati Mtume anazitoa, Ibn Sayyad alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ina maana mimi ndo Masihi Dajjal? Mbona sifa zake ndo zipo kwangu mimi? Mtume akamwambia, tulia, yule ni wewe ni muumini na yule ni kafiri. Yule ni kafiri lakini wewe ni muumini. Yalishia hapo. Siku miongoni mwa siku, siku miongoni mwa siku, Said Khudri alimuona Ibn Sayyad akiwa analalamika, anaongea peke yake, nimechoka, bora hata nijinyonge niondoke, nishachoka kuingia midomoni mwa watu. Watu wakiniona wananitishika, wananiona mimi kana kwamba Masihi Dajjal, maisha haya yatakuwa mpaka lini? Said Khudri akamwambia, usilalamike, mimi nakuuliza swali moja, ikiwa wewe kweli ndiyo Masihi Dajjal, kama ni wewe itakuwaje? Kwa mfano. Hajakataa, akasema ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa nafasi hii, siwezi kuiacha nafasi ambayo Allah amenipa. Lakini siku miongoni mwa siku ikawa sahaba wa Mtume ametoka Madina wanakwenda Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Njiani wanarudi, Abdallah bin Umar kakake Saida Hafsa, kijana Sina Umar alosilimu kabla ya babake, rawi wa hadithi nyingi, anasema tukafika pahala tukaweka kituo. Tulivyoweka kituo, mimi nikaachwa na ile mizigo, kila mtu kaenda, huyu kuchimba dawa kule, huyu kanyosha miguu. Tahamaka akawa amebakia na Ibn Sayyad peke yao. Abdallah bin Umar akashikwa na hofu, sahaba wa Mtume Muhammad akafadhaika, nimeachwa na huyu, mbona ni mtihani mzito huu. Ibn Sayyad akamwambia Abdallah, unaniogopa eh? Unaniogopa mimi eh? Hivi wewe unaniona mimi ni Masihi Dajjal, sio? Na wakati Mtume Muhammad kishaeleza miongoni mwa ishara za Masihi Dajjal, lahu aqimun la yulad. Ameeleza atazunguka popote duniani lakini hawezi kuingia Maka na Madina. Wewe hunioni nimetoka Madina alafu nakwenda kufanya hija, mimi unaniona ni Masihi Dajjal kwa namna gani? Yameelezwa na wanazuoni wengi, wengine wanasema Ibn Sayyad ndiyo Masihi Dajjal na wengi wanasema sio. Sasa ni nani? Nitakueleza ni nani, ndugu yangu Muislamu. Tamimu Dar radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, huyu alisilimu, alikuwa ni Mnasara.
Tamimu Dari ni yule sahaba ambaye pale Madina siku moja ilitokea volkano. Ilipotokea volkano zama za Amir al-Mu'minin Umar, akamwambia nenda kazime volkano ile. Basi aliamka akachukua jiwe akaweka mguu wake wa kushoto na paa dini aliyokuwa nayo, akaiambia volkano tulizana. Wanawachuoni wanasema haitotokea volkano mpaka siku ya Kiyama. Tamimu Dari anaeleza katika hadithi ya Imam Bukhari mwenyewe, anasema siku moja tulifanya safari. Wakati tunafanya safari sisi tukaingia bahari ya Sham, tulikuwa watu 30. Jahazi letu lile likaanza kupoteza mwelekeo, likayumba jahazi. Wakati limeyumba lile jahazi mpaka wakafikia pahala, anasema tukaona kiumbe, kiumbe cha ajabu, kiumbe ambacho kina nywele nyingi sana mpaka huelewi mbele yake ni wapi wala nyuma yake ni wapi, hakieleweki kiumbe kile. Mpaka tukasema nahu shaitani, bila shaka huyu kiumbe ni shaitani. Kisha tukamuuliza man anta, wewe ni nani? Yule kiumbe akasema ana jasasa, mimi ni mpelelezi, mimi ni mchunguzi. Unamchunguza nani wewe kiumbe? Akatuonyesha fil gazira, akatuonyesha kisiwa, hicho kisiwa kina kibanda. Akasema ninachokipeleleza, ingieni kwenye kile kibanda mtajua nini nakipeleleza. Anasema tukaenda pale, tulivyoenda pale kuingia tukamkuta kiumbe amefungwa minyororo kuanzia magotini, tumboni, mikononi, mabegani, ana hasira, kiumbe amedhibitiwa. Tulivyoingia tukamuuliza man anta, wewe kiumbe ni nani wewe? Asema ana Masiha Dajjal, mimi ndo Masihi Dajjal. Haya, na nyinyi kina nani? Asema sisi ni Waarabu kutoka Madina. Akauliza, hapo Madina yuko mtume anaitwa Muhammad? Akaambia naam, yupo mtume. Watu wamemwamini au wamempinga? Akasema wapo watu waliompinga. Masihi akasema ya reti wangemwamini nabii huyo ingekuwa ni kheri kwao. Kisha kuna mji ambao unapatikana Palestini. Masihi akawauliza maswali sita, akawaambia katika nchi ya Palestini kuna tende fulani katika mji huo, hiyo tende inapatikana? Wakamwambia naam, ipo ile tende. Masihi akatingisha kichwa akasema muda bado. Kisha akauliza maji katika mji mwingine wa Palestina yanapatikana? Akaambia ndiyo. Akasema basi muda bado. Ina maana kuna vitu sita vikiondoka katika ulimwengu ni maandalizi ya kukaribishwa Masihi Dajjal. Na miongoni mwa miji hiyo kuna mji ambao ile mitende inayopatikana hivi sasa Mayahudi walipiga na wakapokonya Palestina mji ule, na baada ya hapo wamejenga majumba na ile mitende imefyekwa, maandalizi ya Masihi Dajjal. Lakini pia na hii miji yote imeharibiwa hii, yani vyanzo mataifa ya nje hivi sasa vimetengeneza vyanzo ambavyo nikivieleza hapa kwanza vitatukhofisha, lakini muda hautoshi, itabidi nieleze vilivyokuwa muhimu. Lakini nataka kusema from mbele, mazingira ya Masihi Dajjal yashakaa tayari kweli kweli. Kinachosubiriwa, anasubiri kuudhishwa, kukasirishwa. Akikasirishwa zile pale vyuma ndo atavivunja, kisha ndo ataanza kutoka kuja katika ulimwengu. Atakuja kipindi ambacho kutakuwa kumepiganwa na vita kama alivyoeleza. Mataifa makubwa mawili yatapigana, lakini itakuwa ni vita kubwa kiasi ambacho ukame katika ulimwengu utaongezeka, hali itakuwa mbaya sana, watu watakufa na njaa. Kisha atatokezea Masiha Dajjal. Kisha akishatokea Masihi Dajjal, ile kutokea kwake atakavyokuja katika ulimwengu, wa maahu jannatuhu wa nar, ana pepo na moto, lakini pepo yake ni moto wa Allah. Mtume alituambia sisi tumkufuru, tumpinge, kwa sababu tukimpinga ili atuingize motoni, akituingiza motoni kwake ndo peponi. Lakini alama ya kumjua, Kwanza ni khafifa albasar, alama ya mwanzo kama tulivyosema ni chongo, lakini baina ainaihi, kati ya macho yake mawili, Mtume akataja kwa silabi akasema ameandikwa kaf fau wa rau. Mtume alitaja herufi hizi tatu kwa silabi. Hapa kati ya macho yake mawili kumeandikwa kafara au kafirun, amepinga, amekufuru. Na haya maandishi si kwamba atayasoma profesa alosomea Kiarabu, la, kila muumini ambaye imani yake madhubuti ndo atayaona yale maneno. Ambaye si muumini hawezi kuyaona yale maneno. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, katibun, awe anajua kusoma au hajui kusoma, miidam ni muumini atayaona yale maneno. Asokuwa muumini hatoona yale maneno mpaka atakapouawa Masihi Dajjal ndo atakapoyaona yale maneno. Miongoni mwa mambo atakayoyafanya katika dunia Masihi Dajjal, atafanya dawa, baadhi ya watu watamkubali na atapata watu wengi. Ataishi katika dunia siku 40, lakini Mtume akasema hakuna sehemu katika dunia ila atafika, na anakotembea ni zile sehemu zenye vyanzo vya maji tu, isipokuwa Maka na Madina. Ila pale Maka na Madina waovu wote watatoka, watamfuata yeye. Atakuja mpaka pale katika mlima Uhud. Mtume anaeleza akifika pale katika mlima Uhud atapiga makelele. Kwanza atasimama sehemu kwenye kama changarawe, atawaamrisha wale watu wake wamjengee mahema. Atajengewa hema lake. Akishajengewa hema lake, ataanza kutangaza, ana rabbukumul a'la, mimi ndio yule Mola wenu, siku zote mnanisubiri, nimekuja, niko hapa. Mtume anasema katika hadithi, ndani ya Makka na Madina, yakhruju minhuma kullu munafiqun wa munafiqatun wa fasiqun wa fasiqatun, kila mnafiki mwanaume na mnafiki mwanamke watatoka, kila mwovu mwanamume na mwanamke. Iko hadithi ya Mtume Muhammad akawa anasema, aina yauma khlas, iko wapi siku ya ukombozi? Iko wapi siku ya usafi? Watu wakauliza, ni ipi siku ya ukombozi? Ndo Mtume akasema siku ya ukombozi ni ile siku ambayo atakuja Masihi Dajjal, alafu akifika pale Maka atanadi mushirikina wote, munafikuna wote, waovu wote watatoka katika nchi ya Maka na Madina, ili Maka na Madina ibakie waja wema peke yao. Na kipindi hicho mji wa Maka utazuiliwa na mambo mawili. Hii ni hadithi ya Mtume. Maradhi ya tauni yatazuiliwa, hayaingii Maka maradhi yoyote ya kuambukiza, lakini na Masihi Dajjal na akijaribu kuingia, kwa sababu atasema mmeona jumba leupe lile, jumba lile Muhammad, nalitaka lile, ni uchukue msikiti ule, nichukue Masjidul Haram, kisha niende nikauchukue Masjidul Aqsa. Hiyo ndio targeti yake, na utaka ule. Lakini kila njia ya kuelekea msikiti wa Madina kutakuwepo na malaika, Mtume anasema, na kila malaika atakuwa anapanga yasudu anha, atakuwa anamzuilia Masihi Dajjal. Kisha akifika pale kwenye hema, baada ya kupiga zile kelele, Mwenyezi Mungu ataitingisha ardhi ya Jabali Uhud mara tatu. Kisha kwa mtingishiko ule, wanawake, watoto, watu wa hovyo, waovu wataanza kumkimbilia Masihi Dajjal. Na yeye atatembeaje katika hii dunia? Atatembeaje kwa kasi kiasi hichi? Miongoni mwa mambo ambayo Allah atampa, atampa himar, atampa punda wa ajabu. Mtume asema ma baina udhni ila al-udhni, sikio lake la mwanzo mpaka sikio lake la pili, 40 dhiraa, itakuwa ni mita 40 lile jipunda lake. Na yule punda wake pale jicho lake linapoona, kama hivi sasa anaona Ulaya, atatua pale pale Masiha Dajjal. Atakufurisha watu, atapita katika mji, baadhi ya watu wataikataa dawa yake. Wakishaikataa dawa yake, atawazuia mvua. Maana miongoni mwa fitina zake atafitinisha al-insaniya, atafitinisha watu Katika fitna zake atafitinisha alhayawanat, atafitinisha wanyama. Katika fitna zake atafitinisha aljamadat, vitu vya jamaati, vitu visivyoongea pia vitapata fitna yake huyu bwana. Miongoni mwa fitna zake hizi mbingu hizi, kwa sababu akipita sehemu watu wakimkubali atawaambia hivi sasa mna ukame, hivi sasa mnakufa njaa, mtaniamini mimi kama Rabbul Izza, nilete mvua sasa hivi? Watu waambia ndio, tutakuamini, tunakufa na njaa. Atageuka atasema wayasama famtiri biidhni, ewe mbingu lete mvua, si kwa ruhusa ya Mungu, sio biidhnillah, kwa amri yangu. Fatumtiratis sama au fatumtir, pale pale mvua inanyesha. Ikishanyesha mvua tena, akitembea anatembea na jua, ana ishara na mambo ya hovyo kwelikweli. Kisha akifika pahala ataiambia ardhi, wa ya ardhi akhriji kunuzaki, ewe ardhi toa lulu zako zote, toa almasi zako zote, kila kitu katika ardhi kitatoka, mazao yatamea. Tena ataingiza katika mfuko wake, atatoa punje, ataotesha katika. Siku hizi katokea na kufurisha watu, na mimi ni ustadh, na mimi ni mlinganizi, na mfuata. Atuuminu bihi, unamwamini? Ambia siwezi kumwamini. Mtamwaminije? Kwani Mungu wetu ana jicho moja? Fa akhadhahu falam yu'adhibe, wale askari wake watakaribia kumuua, lakini wanatangaziana, Masihi alisema tusimuue mtu mpaka afike mbele yake. Akifika mbele ya Masihi, Masihi anamwambia atuuminu bi, unaniamini mimi? Ambia siwezi kukuamini. Daa bil minshar, anamwagiza nileteni msumeno. Ukishaletwa ule msumeno, fafudhi alminsharu fi mafriki raasihi, unawekwa katikati ya kichwa chake, kisha anampasua mpaka anamfanya kitaateni, vipande viwili, kisha anamuita tawakaf, simama. Kipande cha kushoto Mtume anasema kinakuja na ubavu wake, kipande cha kulia kinakuja na ubavu wake, mpaka anajiunga, anakuwa mtu kamili. Anateseka muumini, anaumia, hali ngumu. Anaambiwa unaniamini sasa? Anasema wallahi ma zadatu illa basiratan ala basira, kitendo cha kunifanya hivi imani imezidi, ni kuone wewe ni mwongo. Mtume alishasema wewe utakuja kutufitinisha sana juu ya imani, sikuamini. Anampasua kwa mara ya pili, kisha anamhuisha tena kwa mara nyingine. Watu wenyewe wanasema huyu kama si Mungu nani anaweza akafanya haya? Anaambia ushaniamini? Ambia bado. Anamuuliza walidaka hai, ushaikufiwa na wazazi wako au wapo hai? Ambia baba na mama wamekufa zamani. Anaenda kwenye kaburi la babako na mama yako na kufufulia babako na mamako, uniamini? Anawaita katika makaburi, unakuta kaburi la babako na mamako linapasuka. Likishapasuka ndani yao wanatoka babako mzazi na mama yako. Kisha babako anakuambia, mwenetu, huyu ndiye Mungu, huyu alituweka kaburini, kwa nini unashindwa kumwamini? Mwamini basi. Angalia tunapewa almasi, angalia tunakwenda peponi. We mjahili na gani huelewi? Hii ni imani si ya kawaida. Muumini anatizama, unasemaje? Yule muumini anasema wallahi hata unifufulie Mtume Muhammad sikuamini. Mtume ashasema wewe una fitna, hizi ni fitna, sikuamini kabisa. Na kweli ndo maana ya Dajjal, yakhruju minhu shaitanan, wale alowafufua hawezi kufufua mtu, amefufua mashetani wawili akawapa sura za babako na mamako. Muumini anagoma, kisha anampasua na msumeno kwa mara ya tatu. Mara hii akimpasua, Mwenyezi Mungu anamjalia yule muumini kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, hapasuki tena. Akiwa hapasuki tena, yule bwana anakasirika, anawaambia ya ashabi, enyi askari zangu, ikdhifuhu fi nar, mtupeni motoni. Anabebwa muumini siku hizo, anapelekwa motoni, watu wanamsikitia, wewe ustadhi unakufa na moto hivi hivi. Anasema nipelekeni, wallahi usi moto, Mtume kesha atuambia. Anachukuliwa muumini yule, anatupwa katika moto ule. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akikuingiza motoni umefanikiwa muumini, akikuingiza peponi umekwisha muumini. Hicho ndo kipindi. Wale wa Palestina mnaowasikia wanapigwa, wanaimba zile nyimbo zao, tunasikiaga salam ya Mahdi, wanaimba vitu kama hivi. Kuna makomando wawili tunawasubiri, ndio ukombozi wetu, Masiha Dajjal pamoja tunamsubiri Masihi Isa bin Maryam pamoja na Imamu Mahdi Muntadhir. So Mtume katu promise hata imebakia siku moja, wala taqumu saa, hakisimame kiyama hatta yab'atha Allahu rajul yuwati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi, adla aljabha tawila alqama a'naqa al-anf mush akhtafa al-anf. Mtume anasema hakitosimama kiyama wanangu mpaka Allah amlete mtu jina lake kama jina langu anaitwa Muhammad, na jina la baba yake kama jina la babangu mimi anaitwa baba yake Abdallah min Qurashiyan, anatokamana na nasabu yangu. Atakuwa mrefu, atakuwa mzuri, atakuwa na nywele zimeteremka chini, atakuwa na pua yenye mfupa. Huyo anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir, ukombozi wetu. Atakuja kaduati almuslimina, si walii si mtume, atakuja kama walinganizi wa Kiislamu, lakini atakuwa fasila alkalam, ana ufasaha. Ataikuta ardhi imejaa unyama na ukorofi, yamlaul ardhi adalan wa ihsana, ataijaza ardhi uadilifu na wema mkubwa. Kisha Nabii Isa atashuka katika mbawa za malaika, katika mbawa atashuka min manarati albayda, katika mnara mweupe. Kila nchi ina mnara wake, na mnara wa Tanzania ni pale posta kwenye lile sanamu la askari. Kwa hiyo kila nchi ina mnara, na kuna baadhi ya nchi leo yule ng'ombe sanamu la Musa Samiri limetupwa. Leo kuna nchi linatengeneza mnara wao wa ng'ombe kumtengenezea mazingira Masiha Dajjal. Isa bin Maryam atakuja kushuka pale, kisha akishashuka Isa bin Maryam pamoja na Mahdi Muntadhir, watapanga Waislamu safu, wataenda mpaka kwa Masiha Dajjal. Kisha Isa akimtizama Masiha Dajjal, Mtume anasema yadhubu kama yadhubu milh ala alma, ataanza kuyeyuka Masihi kama vile chumvi inavyoyeyuka katika maji. Kisha atataka kumkimbia Nabii Allah Isa. Isa atamwambia, ndugu yangu, nimeahidiwa pigo lako kwako. Kisha baada ya hapo itakuwaje? Muda wetu umesonga sana, lakini kifupi tu, kila mmoja na muhusia ahifadhi aya 10 za mwanzo za Suratu Kafi. Atakayezisoma hizi, fitna kubwa wallahi ya Masihi Dajjal haiwezi ikamkuta. Tutakaa mwaka mzima siku moja. Hata masahaba wakauliza, kaifa nuswali, ikiwa siku yake moja ni mwaka mzima, tutasali vipi? Mtume akasema faqaduru lahu, mtakadiria. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim.